Bwana asifiwe mara tena. Na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu. Pia tunamshukuru Mungu kwa kutujalia neema ya kuendelesha na mpango hii ambao tuko ndani. Nataka usalimie jirani, mwambie tutajua sababu yenye iliacha Yakobo asiishi zile baraka walimwambia. Mwambie tu vile tutajua juu ya nini Yakobo hakuishi yenye walimwambia. Tutasoma shairi mbili tu, zingine na kwa niko nazi expose mafundisho. Tuko mkitabu ya Mwanzo 27. Watusomee mstari wa 27 mpaka 29. Kisha wataruka mstari wa 37.
Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Akakaribia akambusu,
Hapa ni Yakobo anasogelea babake Isaka.
naye akasikia harufu ya mavazi yake,
Hapa Isaka anasikia harufu ya mavazi ya mtoto wake Yakobo.
akambariki akasema,
Sikia baraka zenye baba anaambia mtoto.
tazama, harufu ya mwanangu
Ndio. Harufu ya mwanangu
ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa Bwana.
ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Okay. Hata alilolibariki hata lililobarikiwa haina tatizo. Ndio.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Munasikia baraka ya kwanza wanaambia Yakobo. Kanisa Bakristo, munasikia baraka ya kwanza. Mungu afe nini? Oh, huko atusikie. Mungu amfanyie nini? Mungu amupe umande wa mbingu.
na ya manono ya nchi
Ndio. Na manono ya nchi. Kwa kifupi, Mungu amupe baraka za kutoka mbinguni hata baraka za duniani. Tuko pamoja? Ndio.
na wingi wa nafaka na mvinyo.
Asikose mvinyo na afanikiwe. Ndio.
Mataifa na wakutumikie
Mataifa watumikie nani? Kanisa mjibie, mataifa watumikie nani? Merci.
na makabila wakusujudie.
Na makabila bafe nini? Maana bamwabudu, bampigie magoti. Ndio.
Uwe bwana wa ndugu zako
Awe bwana wa nani zake? Ndugu zake. Okay.
na wana wa mama yako na wakusujudie.
Pale pole pole pale. Wana wa nani?
Wa mama yako na wakusujudie.
Basi tunasoma Biblia. Wana wa mama yake ni bawapi? Juu ni bawili mwao. Tuko pamoja? Balizaliwaka tu mapasa, Isaka hakuzalaka watatu. Sasa baba yake anaambia Yakobo, kama niko naongea na batoto yangu wawili hawa, nifanye mfano. Amen, eh? Batoto yangu wawili hawa, Yakobo huyu na Esau huyu. Esau ameenda aende winda. Yakobo anakuya kiujanja juu abebe baraka za Esau. Mie njo mzee sione tena. Mimi nataka bariki huyu. Bile vyote vyalimwambia Mungu ampatie baraka za umande wa mbingu na nafaka na mvinyo, wingi wa vinono vya dunia, vya udongo ama vya nchi, haina tatizo. Mataifa wamtumikie na makabila wamsujudu, haina tatizo. Ndugu zake wamtumikie, haina shida. Wao bwana awe bwana wa ndugu zake, haina shida, juu mtu anaweza kuwa na bandugu mfamili. Tuko pamoja? Sasa kwa probleme iko ni hapa, anamwambia na wana wa mama yako wakusujudie. Sasa mi huyu niko namwambia, mi najua kama mi njo baba nilizala watoto mbili, niko naongea na mumoja, kisha nimwambie wana wa mama yako wakusujudie. Sasa swali yangu ni hii, Mimi najua kama iko na ndugu yake mmoja. Siwezi mwambia wana, ninapaswa mwambia mwana wa mama yako akusujudie. Si ndio vile? Sasa wale wana wa mama yake ni wa wapi? Eske Rebeka alizalaka nje? Jibu si ni hapana. Amen, amen. Sijui kama tunaelewana. Unataka ujue wale wana ni wanani? Unataka uwajue leo? Tupatie basi Yesu makofi na vigelegele. Ruka 37.
37.
Ndiyo.
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako,
Ndiyo. Tazama. Unasikia sasa pale wanaambia Esau, nimefanya ndugu yako akuwe bwana yako, maana akutawala.
na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake.
Na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake.
Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa?
Achia pale. Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno.
Amen.
Tulikuwa na ubiri jana, tulikuwa nasema juu ya vitu tano, funguo tano zinazompa mtu jina, na tukatembea na vitu tano Yakobo alifanya ili babadilishe jina yake. Huyu Yakobo alikuwa mtoto mwenye anatulia nyumbani, hakuwa wa kuhangaika hangaika. Ukisoma Mwanzo 25 mstari wa 24 kushuka, maandiko yanasema Esau alikuwa muwindaji mkubwa na mtu wa misituni, yaani mtu wa pori. Lakini Yakobo alikuwa mtu ambaye alikuwa anakaa hemani, yaani nyumbani. Esau ni wa kwenda mpori, Yakobo ni wa kuikala kunyumba. Baraka hazitembei na wanaogaagaa na kuhangaika porini, sababu pori, wakiambia mtu alienda mpori hautajua alienda mpori gani, juu pori ni za mingi. Lakini mtu akikaa nyumbani, wakimtafuta watampata. Mungu anawabariki watoto wanaokaa na kutulia fasi moja, hapana wanaokuwa na tabia ya kuhangaika hangaika. Salimia jirani, mwambie usikuwe wa kuhangaika hangaika. Esau wakati inafika abarikiwe, babake anamtuma, lakini kutumiwa ya Esau tellement alienda hangaika mpori, hata wangeambia Esau, Isaka angetuma mtu munitie Esau mbio, sina tena besoin ya nyama yake, akuye tu ni mubariki na siyakufa. Bangekosa Esau juu abangejua aliendea mpori gani juu aende winda. Lakini Yakobo yeye juu anajua naikala hemani, ile wakati watu walikuwa naikala mahema, anaikala kunyumba, hata kosa kwa kumpata kama wanamtuma mtu amtafute Yakobo. Wakristo wengi walipoteza baraka sababu ya kuhangaika. Mungu anakuacha fasi fulani, alafu atakapotuma malaika kuletee baraka ama majibu, anakutana ulienda hangaika, anapatia mwingine mwenye iko mule mule, kisha ona baki uko unateseka maisha yote. Katika Biblia wale waliishi baraka za Mungu ni wale ambao Mungu aliwaacha fasi fulani, na wengine waliishi baraka za Mungu sababu hawakujifunza kutoka fasi, hata kama ilionekana fasi yenye inawatesa. Haiko kila fasi kwenye Mungu alikutia njoo kutakuwa mzuri kwako. Kuko fasi nyingine Mungu atakutia unatesekea pale, lakini kama uko na maono hautatoka pale malgré mateso. Juu katika ulimwengu wa roho Na mafunuo umeona hata mimi natesekea hapa, baraka zangu ziko hapa hapa. Misri ilimheshimisha Yusufu, lakini ilitesa Yusufu mbele mheshimisha. Na Yusufu alikuwa amekomaa, balibeba Yusufu niko na miaka 17. Alikia kuwa waziri mkubwa na amekuwa na miaka 30. Maana Yusufu aliishi Misri miaka 13 za mateso. Lakini hakuna siku alisema mimi najua njia ya kunirudisha kwetu Kanaani, acha nitoroke Misri niende. Alijua hapa ni mahali Mungu amenileta nibarikiwe hapa. Hata ndatesekea hapa sitakimbia. Yusufu angekosa nguvu ya kutoroka mprison, lakini akajua nikikimbia prison batanitafutaka na wananitundika juu nitakuwa mwenye nilijievade nilikimbia. Lakini nikibakia hapa, wakati ya Mungu utakapotimilika, ndatoka bila kukimbizwa, lakini ndatoka na heshima. Kama Mungu amekuleta na kivalo, usikimbie juu ya magumu ya na kivalo. Bakia hapa mpaka siku Mungu ataruhusu utoke uende sasa Bulaya. Ukihangaika hangaika, baraka zako utazikosa. Daudi anatuma Siba aende tafuta Mefibosheth kwenye amemwambia. Daudi anasema hivi katika Samueli wa pili sura 9, hakuna mtu anabakia katika jamaa ya Sauli ili nimtendee wema kwa ajili ya Yonathani. Jamaa mmoja anasimama na waza nataka aribishia ule, anasema kuna bakia mmoja ni kilema. Anaambia mfalme ni kilema juu anajua mfalme yeye pekee ndiye alisema vilema hawawezi ingia Yerusalemu. Akasema kitu ya pili iko mbali sana. Njoo mfalme akamuuliza iko wapi? Akamwambia iko Lodebar kwa mtu mmoja anaitwa Makiri. Daudi akasema kama iko Lodebar maana kiko na address, mwende mulete. Muniambie ile siku saba alituma watu waende leta Mefibosheth. Bangekutana Mefibosheth alikimbia. Si angepoteza kuikala kumeza ya mfalme. Bamingi balipoteza baraka juu ya kuhangaika. Ambia jirani usikuwe na tabia ya pori saa ya Esau, kuwa na tabia ya kunyumba saa ya Yakobo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo kalite yake ingine mimi napenda ni gisi alikuwa kunyumba hakubakia hafanyake kazi. Yakobo alikuwa mwanaume mwenye anajua piga chakula. Maana haishie tu mu vya kuwinda hapana, et plutôt mu vya kuchunga makondoo na mambuzi hapana. Lakini anajua piga mchuzi. Ndugu yake siku moja anatoka mpori na mchoko na hakuua hata nyama moja. Akaambia petit frère, mimi najua napigaka mzuri sana na niko njala tena mimi nachoka, nipatie kui chakula yenye umepiga. Yakobo ona maele yake akasema, kukupatia haina shida, me haupate kama haunipatie kitu. Mkubwa wake ase nikupe nini? Ase unilapie leo kama unaniuzisha haki ya ukubwa, haki ya uzaliwa wa kwanza, na mimi utakula kuisupu. Ukipenda ukule yote, me unilapie tu. Esau mjinga akasema, mimi naenda kufa. Nikikufa saa hii ukubwa itanifanyizia nini? Beba ukubwa. Akaambia lapa, hautakula kama haulapi. Esau akalapa. Haki. Nakupatia haki ya ukubwa, unipe tu hii chakula yako. Yakobo akampatia chakula yote. Yakobo akaitika abakie njala, lakini amepata kitu kitamheshimisha kesho. Mwenye atafika mbali maisha ni mwenye anajuaka sacrifice vyenye vinaweza mtosheleza sai, juu apate vyenye vitamsaidia kesho. Chakula unaweza kula lakini utasikia tena njala. Lakini haki ya ukuu hayo utaishi nayo siku zote. Omwe mimi napoteza vya sai juu nipate vyenye vitanichunga kesho. Yusufu alijua hii, ndio maana alikataa zini.
Aingie mu prison juu kesho akuwe premier ministre. Kama tunataka tuende mbali sana, tujifunze kusacrifier vitu vyetu tunaona ni vya lazima sai, lakini kesho havitakuwa na siku. Huko kitu unajibaniaka, unabania kio, kumbe hakitakufalia muujiza. Na kia kushauria kuwa naachilia vitu vya sai au vitu vya wakati juu upate vitu vya siku zote. Amen, amen. Esau akalapa kawaza ni blague, kumbe na itamfikiaka siku moja. Na kitu ingine napendea Yakobo ni nini? Siku ya kubarikiwa. Yakobo hakusikia gisi Isaka anaambia Esau kama anataka mbariki. Mwenye alisikia ni mama yake. Njo mama yake akaita Yakobo. Akamwambia, mtoto wangu, nimesikia babako anasema atabariki mkubwa wako, lakini mimi sitaki mkubwa wako abarikiwe. Nataka wewe njoo uingie kuzile baraka. Yakobo akasema, nikiingia kuzile baraka si batanibana na bataniua, batanitosha nje, batanidemaske, sitaniletea laana. Mamake akamwambia, kama wakikulaani ile laana isikupate, mie njoo ipate, lakini ingia pale upate baraka. Maana Yakobo alisinye kuingia muriski, aende kujina ya watu ni riski, lakini alieseye. Kinaachaka tunashindwa ni juu tunaogopa kapima. Kapima pima, mtoto alikuwa anatuambia kapima pima ifaa nini? Yakobo alipimaka tu akasema, si ya kuwa Esau, lakini leo ndajifunza kunuka saa Esau, ndajifunza kuvala manguo ya Esau, maana hata nguo ya Esau hainiendei, ndajikaza iingie kumwili. Aliingia mbele ya babake na iko natetemeka, lakini akaréussir. Mara mingi kwenye unaogopaka ukipima, muujiza inaweza tokea pale, ushuhuda inaweza tokea pale, mafanikio inaweza tokea pale. Tuko pamoja? Sasa baba yake anaanza tamka maneno, anamwambia hivi, anaanza kwanza mtapo, harufu ya mtoto wangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana Mungu. Maana Yakobo alikuwa na dégage harufu ya shamba. Kuulimwengu wa roho, kudégager harufu ya shamba ni kitu ya maana, sababu harufu kimaandiko inamaanisha vitu viwili. Cha kwanza ni picha ya maombi, cha pili ni picha ya ushuhuda. Tuko pamoja? Sasa Yakobo anatosha harufu ya shamba. Paulo anasema sisi ni shamba la nani? Maana kanisa ni shamba la Kristo. Mkristo mwenye atafika mbali ni Mkristo mwataishi saa Yakobo, mwenye anasukumaka harufu ya shamba yake. Na shamba yako ni kanisa lako. Popote utapita, kuwa na ushuhuda mzuri yenye unaachilia juu ya kanisa yako. Sijui kama unafanyaka nini juu kanisa iendelee. Kuko wanaingia humu muhole, lakini hao ndio wanatumika juu watu waende mkanisa, watoke mkanisa. Pale hautoshi harufu nzuri. Inabidi utoshe harufu nzuri ya kanisa lako ili watu wa nje wakuje wajae kanisani. Pana ushuhuda ya Mungu wa kanisa yenu. Kwetu Mungu anabarikiaka, kwetu Mungu anaokoaka, kwetu Mungu anafunguaka. Mtu atakuya na siku anaona mafanikio hapa, atakuwa na kuona, anajua huyu njoo aliachaka mimi nakutanana na wazee hapa, na leo maisha yangu imebadilika. Tuwe kama huyu mwanamke Msamaria, aliitwa kahaba miaka mingi sana, lakini alipokutanana na Yesu akafika Samaria, mtu alimjua kahaba akasema, Muje muone, niwaoneshe mwanaume mwenye aliniambia yote juu yangu. Manake kama alijua yangu na nyie atajua yenu. Na Samaria yote ikapokea Yesu, mpaka wakaambia Yesu usitoke, bakia na sie tena hapa siku mbili. Mewewe huko humu ni juu ya kukimbiza watu. Wewe unaingia tu mkanisa ni juu ya kutafuta udhaifu. Hakuna kanisa yenye haina udhaifu. Sasa hatutembei juu ya udhaifu, lakini tunatembea juu ya nguvu zenye ziko mkanisa. Sababu zaidi ya udhaifu ambayo inaweza kuwa, Mungu iko pale anaionaka, lakini anajitukuza. Sisikiaki tena upako. Wewe ndio hauisikie, lakini mwingine yeye anaisikiaka. Sema imbaji yetu hapa, utukufu ilishaenda ikabodi. Wewe ndio unaona ikabodi. Wengine biko na utukufu ya Mungu inapanda. Manukato inapanda. Depuis niliingia humu siyaona siku yenye waimbaji wanaimba mubaya. Kila saa iko naimba ni utukufu na utukufu ndio iko naonekana. Ikuwe kisirimba hapa tuko naingia muulimwengu wa roho mpaka inafika wakati tunacheza saba fujo ya utukufu ya Yesu. Kisha wewe ukue pale juu ya kuchafula kanisa. Sasa Mungu atakushughulikia, hautasahau kitu. Ole wa mtu ambaye anaweza tumika juu kanisa ya Bwana iharibike, juu kazi ya Bwana ingiamo buchafu. Ukitumika juu watu watoke, Mungu ataharibisha maisha yako. Mungu ataadhibu maisha yako. Ili Mungu asiadhibu, kuwa natosha harufu nzuri ya kanisa yako. Salimia jirani mwambie kuwa najitapia holi, kuwa naitangaza fasi yote. Tuko pamoja? Kanisa tuko pamoja. Meko wengine hivi kwa mwingine akasema hata useme sitabadilika. Mafu bora tu ulishasikia. Mtoto wangu, harufu yako ni kama harufu lililobarikiwa na ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Sasa vya kufuata. Njoo Mungu akamwambia, baba akamwambia Mungu akubariki umande wa mbingu. Manake baraka za mbingu zinafuata wanaoshuhudia kazi ya Mungu. Kama utajua tumika na kushuhudia kazi ya Mungu, baraka za mbingu zitakufuata. Sema na mie umande. Rudilia umande. Umande mu français njo rosée. Isaka akusema Mungu akunyesheshee mvula. Juu Isaka anajua mvula na kuwaka na saison. Mnafaa miezi ngapi amuone mvula hapo? Lakini umande atajua iko na waka. Asubuhi kila mtu atakutana umande pale. Utakutana inalobanisha mayani. Manake Mungu alitaka juu Yakobo anatosha harufu ya shamba asikosake mai. Kama wengine biko na chunga saison, umande hayo haina saison. Iwe wakati wa kipwa umande iko, iwe wakati wa mvua umande iko. Nataka Mungu akupatie baraka yenye haina saison. Saison zote baraka za Bwana zitembee na wewe. Unanipa amena, binaanza na wewe kwa jina la Yesu. Narudilia, unanipa amina, binaanza na wewe kwa jina la Yesu. Mungu asikupatie baraka za muda, akupatie baraka za wakati wote, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Baraka za Bwana zitembee na wewe kwa jina la Yesu. Umande, sema na mie umande. Umande haina wakati. Kila asubuhi utaona umande. Mwenye atawaza utakauka na krize, ataona umande ya baraka inalobanisha maisha yako kwa jina la Yesu. Bakikusukumia magonjwa, umande ya uponyaji inashuka. Bana kusukumia mulonge, umande ya ukingo inashuka. Bana kusukumia mauti, umande ya uzima inashuka. Bana kusukumia njaa, umande ya chakula ikuye. Mtu mwaseme Mungu nishushie umande. Ile umande ingie ndani ya jamaa yako, ingie mdosie yako. Kwa walikuwa hawakuwaze tena wakuwaze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata balipanda mbegu, hata ilikatala ota, umande ikishuka, Vilikataa ota vinaota.
Ndio.
Mungu aoteshe maisha yako kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Narudia, Mungu aoteshe maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Pima.
Unaweza cheza na mbegu kama umande haiyashuka, unaizika, lakini umande ikishuka hakuna matazika maisha yako, hakuna matazika afya yako, hakuna matazika kazi yako, hakuna mwenye tazika biashara yako, hakuna matazika relation zako. Umande wa Bwana uoteshe, uoteshe leo. Sema na mie Lazaro, balitupaka Lazaro mkaburi, bakawaza tabakia mule na ozea mule, linaishia pale.
Lazaro.
Siku ya kwanza hakutoka, ya pili hakutoka, ya tatu hakutoka, ya nne alitoka juu ya nini? Biblia inasema Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini? Yesu alilia. Yesu alitoka kudunia, alitoka mbinguni. Saa machozi ya Yesu ilifika kudongo, anaita Lazaro. Lazaro kumbe ni mbegu ya balitia mule, ilikuwa na chunga machozi ya umande kutoka mbinguni ianguke mudongo juu aote, aote, aote. Niko naongea na mwenye balizika wakawaza maisha naishia pale. Leo Yesu anamwaga umande yake juu ya maisha yako. Ota katika jina la Yesu.
Amen. Tena.
Ambia jirani, mwambie umande tu ndio Mungu ashushe. Kama wengine watachunga mvula, sie tuko kuumande. Umande ya mbingu ionekane katika jina la Yesu. Kwenye umande lishuka, vinono vinaonekana pale. Mungu atuonee huruma. Maisha yako isikuwe tena ya mie wao, lakini maisha yako ikuwe ya heri, vinono ikuwe. A partir ya leo usikule vya mingi, lakini ukule vya qualité, vya maana. Unajua kwa mwenye anakulaka tumbo inavimba, lakini alikula vyenye hataki. Ulikuwa hujue ile? Kwa mingi wanakula, unasikia mimi nashiba. Anasema nashiba ni juu hawayaleta vyenye anapenda. Vyenye anapendaka vikikuya, omwa aguse humo atapika juu kule vya hamu yake. Mungu wa hawa wazee asikukulishe vyenye mwili yako inataka, lakini vyenye roho yako inaomba. Njale inaweza kuimpose ukule ka uchungu, lakini hamu inakusukuma ukule masosiso de Paris, mahamburger, mashawarma na vile vingine vyenye unajua. Mungu avilete maisha yako kwa jina la Yesu. Mimi nilisema zamani, bananipa soda na tandika. Oh, usikunywe soda itakuletea sukari. Ninawajibia chumvi shayala sana mumwili. Oh, itakugonjwesha. Mie njo igonjweshe, mie niko na carence ya vile. Sie wengine juu tukunye kuchai mpaka uko uligonjwa zamani njo watakuletea chai. Nani wanakumbuka ile bavie na bamere njo wanaweza jua vile na bajene ya miaka yangu. Juu ukunye kuchai mpaka uende hospitali au ugonjwa, njo wanakuzia sukari, tena hamuna maziwa ya majani chai au ya kashisha. Ba mingi leo hawajui kashisha. Hii Fanta, hii soda mko naita leo soda, sie juu tuipate ni kufete. Kufete njo takunyia soda na sumu sumu naikosa. Leo njo mnaanza kula frite na nyama kufete. Sie zamani ilikuwa ni wali na maragi njo ya fete. Sasa leo niambia sasa, ukikula vile utagonjwa. Bongo yako. Niko na mwili yangu ingali na hamu ya kumaliza retard ya vyenye viswataka. Nikipata kiato ya mzuri si hurumi yake. Siwe tulizaliwa kwa village, tulitembea na miguu siku mingi sana. Ulipata kwa mafunzo. Unajua mtume vile yangu Baba yangu wa kiroho Tikiko anasema hivi, siku utapata bahati ya kutesa kienye kilikutesa, tesa acho sana. Ase kama ulitembea na migulu sana, siku utapata gari, kanyangia hayo mpaka isikie unaitesa. Mungu aifanye kwa maisha yako magharibi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuko pamoja. Asema kupatie nafaka na mvinyo isikosekane, na ngano, unga ya ngano isikosekane kwako. Chakula iwe kwa wingi sana. Sasa kweli kaharibikia ni hapa. Mzee akaendelea akamwambia Yakobo, mataifa wa kutumikia na lugha au kabila zikusujudu. Hakusema, akasema uwe bwana wa ndugu zako. Kisha kwenye akasema Samuel akasema na wana wa mama yako. Maki batoto ba wanaume be mama yako alizalaka wengine bakupigie magoti. Yakobo ile akasema amen, amen, amen. Akatoka. Sana toka Esau anaingia. Kumwa pale pale Mwanzo 27 37. Esau sana ingia, babake anamwambia we ni nani? Mie ni Esau mtoto wako. Njoo Isaka anamwambia mwenye ametoka hapa ni nani? Niisha mubariki. Sema yake Yakobo njoo amefanya vile. Sasa yo alinidanganya, menisha mubariki. Esau akamwambia babake, pardon papa, nibariki. Babake akamwambia vyote nilishavimalizia kwa ndugu yako, na jinsi nilisema njoo vile vitakuwa. Wewe utakuwa mtumishi wake na wandugu yako watamtumikia. Sasa wazee, hivi vyote Esau akasirika. Na hakuna hata kimoja kenye Yakobo aliishi. Vyote mimi naanza juu muone kama hakuna kenye aliishi. Kuko vitu tano vinaonesha kama vyote viliambiaka Yakobo ni bongo, havikukuwa vyake. Kia kwanza, baba yake anamwambia hivi, Mungu akubariki. Asema vinono vya udongo, maana ngano, unga ya ngano itoke kwa wingi kwako. Yakobo alikuwa kama mlimani. Hakuna siku Yakobo alikuwa anaenda lima mshamba. Utabarikiwa ngano hai na haulimaki. Nataka niambie watu wa Mungu ilikuwa nisikia hivi. Mungu akikutumia unabii maana anakuambia ubadilishe kazi yako. Amunisikie. Mwanangu, mimi nakuinua. Unasema tu amen. Kisha unaikala unachunga uinuli wake. Mungu akikwambia anakuinua maana uanze tumika juu inuli wake. Kama walikwambia utawina na ngano, anza tumika, anza lima shamba juu ile unabii timilike. Mkila message yenye Mungu anatumaka, kuko sehemu ya mwanadamu na sehemu ya Mungu. Mungu kwa kuumba mwanadamu alitumia tu udongo na pumzi, lakini kwa kuumba Kaini na Abeli hakutumia tena udongo na pumzi. Adamu na wewe nisaidie sasa. Au niache Mungu anabambia na wabariki, muzae, muzidishe na kujaza nini? Adamu akachunga sasa bajaze dunia. Manyama zikaanza yala. Adamu akajikuta tuye na Eva wake. Mpaka siku waliwafukuza. Kama Adamu alikuwa anachunga Mungu akimfundisha njoo sijui. Njoo Adamu akasema hapa vitu vinaharibika. Tutaendelea Maabudu kafanyika, mimba kaingia. Sasa Adamu angechunga Mungu akimwambia maabudu sasa juu mzale, hawangezala. Juu Mungu akishakwambia kitu maana anakutuma na wewe ufanye sehemu yako. Mungu anaweza yote, lakini huko yenye Mungu hawezaki fanya ni yenye wewe unaweza fanya. Sehemu ya mwanadamu Mungu hawezi ifanya. Juu Manake anajicomparer na wewe. Na watu wote watasema si wote tunaweza fanya hii. Il faut yenye nashinda mwanadamu njoo yenye Mungu afanye maisha yake. Hasa Mungu akikwambia nitakufanyizia hivi, anza tumika juu ufikie kwenye Mungu iko na kuchungia. Unabii sikufanye mjinga. Tumika. Kuwa na unabii na uko natumika, ile itakufikisha mbali zaidi. Mtu mmoja nipe amen. Nehemia alikuwa towashi, alikuwa anaikala mnyumba ya mfalme, lakini alikuwa na unabii kama batarudiaka kwao. Akaanza jifunza maçonnerie, anajua ukuta ya Yeriko haitajengewa kwa unabii, itajengewa kwa kukamata sima, kwa kukamata majiwe na kukamata pioche. Kama hujatumikisha pioche haitajengewa. Ambia jirani uko na unabii lakini tumika juu utimize unabii sasa. Sijui kama Mungu ananisikia pale. Eske Mungu ananisikia? Ilitabiriwa kama bikira atabeba mimba, mbele bikira abebe mimba, Mungu anamtokea utabeba mimba. Manake kama ukikatala hakutakuwa vya kubeba mimba. Utabeba mimba. Maria anakatala. Sasa Maria anaanza katala, anambia itakuwa. Sasa Maria alisema si kama mimi nitakavyo, ifanyike vile tu basi Mungu anataka. Na vile vile Maria ile ile siku mimba ikaingia. Sasa anaitwa mama wa Yesu ni sababu aliitika tumika. Maria angeavortaka Yesu angezaliwa. Sijui kama Mungu anisikia. Unabii ya kubeba mimba ya bikira, lakini ifo ule bikira itike. Na itike abebe mimba. Ile kuitika kubeba mimba maana bamtukane kahaba alimezi. Bamwambie vyote alimezi. Kama uko nafanya kazi juu ya unabii, itika bakutukana, lakini usifuatane na wenye wanakutukana. Wewe angalia matimiliko ya unabii. Tuko pamoja kabisa. Yako ile ya maki ya kwanza kiliacha imfikie ni juu ya kujifunza kulima. Ya pili banamwambia aseme haitatokea pale tu, inabidi pia uwe bwana wa mataifa. Lakini Yakobo ajua hata kujifunza lugha. Uko naenda Ulaya ni mzuri, utaenda kuna Kiswahili. Ukienda na Kiswahili utaakizwe retard, utatumika kule hai. Unawazaka sasa mnafika kule mnaikala yote vinakuya, bana kupatiaka kazi. Sasa utatumika kazi hai. Utakuwa unapata tu kazi ya sita kuingizia vya maana jua ujue lugha. Lakini ukijua lugha, hata kama sijua Anglais, jina lako nalo nawapiga mwanglais mie njoo pa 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 pa, wanaona huyu aliishi Afrika lakini alikuwa ashakuwa na mentality ya wazungu. Mara moja unaendelea. Sio kama tuko napatana. Ambia mwenzako jinsi unaenda Ulaya jifunze Anglais. Na waambia sio Wakongole tunateseka juu Français haitubebe fasi. Français haibebe mtu fasi. Ifo na mimi niende jifunza Anglais. Juu na mimi sijui. Basi mniambie bakinibeba sai niende ubiri Etats-Unis, ndahubiri mu lugha gani? Neno ya mzuri hivi batafute interprète. Amjue kama interprète anamaliza nguvu ya mahubiri. Naona sasa mzee anafika Kigali na twanga Kinyarwanda. Wanasema huyu jamaa ni wetu. Haiko wao. Ni lugha inampatia fasi. Tuko pamoja. Ambia mwenzako jifunze malgré unabii, jifunze kutumika. Heshima ya mtu ni kazi yenye anafanyaka. Ndio vile Mezali anasema sema heshima ya mtu iko mu kazi yenye iko nafanya. Sisi tumeandaliwa kubarikiwa. Tutabarikiwa na Bwana. Haleluya. Mimi ni mubarikiwa. Njalo nalala na uko mubarikiwa. Magumu inakupiga na uko mbarikiwa. Na makiaji kutano na kufa na unazikiwa. Mbona Mungu alimwambia atambariki? Mbona hakubarikiwa? Mungu naye anasema nimemwambia mubariki, lakini hakufanyaka vyenye alipaswa fanya juu baraka zangu zifike maisha yake. Tafsiri ndoto ya Yusufu ilimupa kibali kwa Farao. Lakini kujua kazi ndio iliacha Farao anampatia ile post. Ndoto ni unabii ya Yusufu. Kutafsiri ndoto ni karama yenye alianza tumikisha.
Zaidi ya ile akajua sitakuwa na tafsiri kila siku. Hapa ifo niambie Farao atafute mtu wa akili. Oh, manake mtu wa akili ni mwenye atafanya ekonomi. Yusufu aendaka ku universite ya ekonomi. Sasa atakuwa premier ministre wa ekonomi hayo. Manake hata kama hakusomaka lakini iko na formation ya ekonomi. Kuwa nabii ni mzuri, lakini kutafuta kazi itakuheshimisha ni mzuri zaidi. Hata Yesu ni mwokozi wa dunia, lakini alikuwa menuisier. Amunielewe. Maana anajua unabii nalikokotea watu. Bumenuisier inanipatia mkate ya kukula mzuri. Sasa wewe uko naishia tu baba, nashiba rohoni, moto moyoni, kinywani ni kazi. Sijua kama niko nasikilika. Ambia jirani, Yesu ni mwokozi, lakini alifanya kazi ya mikono. Alijifunza. Kama mlikuwa hamjue menuisier anatumikisha nini, anatumika nini? Menuisier kazi yake ni kujenga vitu na nini? Sina mbao na muti, si tuko pamoja? Yesu alijua nimeitwa kuokoa dunia. Hasa nikikuwa menuisier ndazoea kukuwa na charge ya muti. Siku ndapanda Golgotha, kishi niko menuisier, muti msalaba haitanishinda kuifikisha Golgotha. Manake mimi nakuwa menuisier tu nijiprepare kufikia malengo ya vyenye vilinileta. Leo sikuletee ufunuo na kupatia ujuzi ikutoshe muujinga. Unaweza kuwa na unabii na unakufa maskini. Kuna bamingi tuliomba nao leo haliko. Kuko komanda mama tulikuwa naomba naye, bali mupa unabii ya ajabu. Siku yenye unabii natimilika na Yesu anampa simu anakufa. Ni juu ya nini? Alijua niko na unabii, akajibeba sake, bakamumalizia pale. Huko bifo ingine unaenda pigiwa fimbo mbinguni. Unawaza tu tunaenda pumzika mbinguni, unasema unakia fani nini hapa? Hautimize ile tulikutuma kudunia. Mikaeli babula fimbo. Wanakupa malipizi kabisa. Ni mkosi kuenda mbinguni na hauyatimiza vyote vilikuleta hapa kudunia. Yesu mnajua ndio anasema yote imekwisha. Maana aliona nguvu zote zinamuisha, haende mbinguni na iko na vitu. Bamingi wanaenda mbinguni na bangali na yala hawayafanya kitu. Yesu anaona vyote, sina tena kitu. Kialibakia nacho ni roho. Ndio akasema mikononi mwako naifanya nini? Maana nibakie kudunia sina tena kitu, njoo niende sasa kwa Baba bien. Mais wewe uko nenda mbinguni na unayala. Ifale uponeshe wagonjwa hauombaki, hauwaombeaki. Wakuletea wagonjwa bataniita frima. Kila mwanafahamu miujiza wanamuita mlozi. Sasa ukichunga wakutukane maana hautafanyaka kitu. Wewe ingia mkazi. Bakutukane basikutukane, me ufanye Biblia chako na kia kudunia. Nilisema zamani mimi nairudilia. Kudunia siku yake juu urudie na haukufanya kitu. Omwa urudie utoke kudunia unalifanya mubaya. Uende lungula kuzimu na unajua nililungula lakini niliacha jina kudunia. Bali ya kwenda kuzimu na haukufanya kitu na ukose na mbingu. Ukufe maskini kisha uende kuzimu. Tuongee kweli. Sio utakutana na Mobutu kule. Kuko wenye biko hapa anaenda simu juu ya 500 shilling, 1000 shilling. Nirudie kama ulikuwa ungali Kongo unazini juu ya 1000 francs. Kisha unakufa. Mnakutana na Mobutu kuzimu. Wewe unatoka hapa sasa, mimi natoka Kongo. Quartier gani ya Ushongo? Banaita Mobutu, unajua ni ya Ushongo ase. Si yaisikiaka hata na yeye alikuwa president wa Zaire. Mwenzako alikuwa milliardaire. Omwe alikufa na iko kuzimu na najua alikula vya dunia. Kisha wewe ukwe Mungu, kisha ukufe mzambi ya ovyo ovyo na hukutimiza Biblia cha Mungu anakuita, ujikutane prison mwana wako. Utakuwa mgeni wa nani? Huko mapepo zingine ulishakemea sana, kisha unafahamu zambi kwa siri siri. Siku utakufa zile pepo ndio zitakukarabati. Zitakutumika. Si wewe ndio ulikuwa unatukemea, unakuya mdunia yetu hai. Ma hautapata amani.
Vyenye viliacha Mungu anakuleta kudunia. Sasa sababu ingine Yakobo inaacha nashindwa misuli. Bali mwambia mataifa itakutumikia, lakini yeye peke yeye ndio akageuka kutumikia mataifa. Muniambie sana, naenda kwa Labani. Alipaswa fika najua niko na neno mataifa itanitumikia. Labani, hata niko ndugu yako, shuka chini ya miguu yangu. Na Labani angeshuka. Huko vingine haiko kubembeleza, ni kutumia mamlaka. Yakobo akapenda mwanamke, akapenda Rachel. Akamwambia juu upate Rachel, tumika miaka 7, conselebise. Nani anaweza tumika mali ya miaka 7? Siku moja inaweza badilisha maisha ya mtu. Kisha Yakobo alitumikiana miaka 7. Retard ngapi ile anakosa? Siku moja kwa kazi unaweza fahamu, siku moja nakupatia maisha ya mzuri. Kisha mwenzetu Yakobo, mzee Yakobo, babu Yakobo anatumikiana miaka 7 juu ya mwanamke, anatumika miaka 7. Tena kazi ya kuchunga kondoo. Njoo anaanza chunga, anaanza chunga. Presence ya Yakobo mwa Labani, nyumba ya Labani kaendelea. Maana anaanza uinisha wengine meye maisha yake kuna teseka. Nakataa ile kumtoto wa mwenye kwa nisikia sasa. Mtoto wa Mungu mwenye anisikia. Haupaswi ishi juu presence yako ibariki wengine, lakini wewe maisha yako iko nateseka. Naikatala hiyo. Anaeneza miaka 7. Siku ya mariage Labani kaona huyu jamaa acha nimcheze. Akamlewesha. Ona mwenye kama uko na destiny yako kama kikuwa mjinga, Mungu naye anakuacha kama mjinga yako. Mungu akusema juu niko na ahadi na upeti, acha niache wasimcheze. Mebujinga yake acha bamchezee. Yakobo akamtia mgiza na mwanamke. Niambie jeune gani leo mwanaweza tika wamletee mwanamke mgiza? Yakobo mapenzi ile wanasema l'amour rend aveugle. Ikamfanya kipofu. Mugiza banamletea usiku ile mugiza. Chérie Rachel, chérie Rachel, asubuhi anakia ona macho ya hivi. Njoo anaenda sa réclamer na retard. Aye mlinipatia huyu. Njoo anamwambia huku kwetu mdogo hawezi olewa mbele ya mkubwa. Mbona hukuniambia mbele? Nadhani jibu ya Labani kwa hukuniuliza. Maana mbele mpendo ulipaswa niuliza ninakuwa yeye hukuoa. Njoo angekuuliza. Mbele utembee na mtu patana naye. Biblia inasema wawili hawawezi tembea pamoja na hawafeni. Mnawaza Rachel alikuwa hajui. Si Rachel alikuwa anajua kama hawezi olewa mbele ya mkubwa wake. Me hakuambiaka Yakobo juu ya nini? Juu Yakobo alikuwa anamwambia maneno ya mapenzi lakini hamwambie juu ya maisha. Ba frère, mnataka oana, msikuwe naongea tu ya mapenzi, mkuwe naongea na maisha. Ukiona mko naongea na kitu iko bure, achana naye. Hamtakuwa nakula mapenzi kila siku. Hii mimi naweza kusema juu nishakuwa mwangu na mimi nishajua. Kwa sababu mwanamke anakulomba kitu na anajua hauna kitu. Hauna kitu. Mimi nilifikia best man ya mariage nikagonjwa. Tena mimi nagonjwa, mwenzangu iko nalia juu ya ugonjwa anasema, sheria tuna vya kukula. Ninajiuliza, tunataka kula na mimi niko mgonjwa hivi. Shawako na jicha mu relation na hauongee na mtu. Hii siku dada tumika. Niwapatie hii ujuzi mwelewe. Mwanamke usiwaze utapata maisha juu ya bwana. Mungu akuumba mwanamke juu kwanza akuwe bibi ya Adamu. Pale mwenye anasomaka niko kirosa anasema mwalimu anavuruga vitu. Mimi navivuruga kweli. Adamu ndio aligeuza Eva bibi yake. Me Mungu yeye hakusema namuumbia bibi. Mwanzo 2:18 anasema si vema mtu aishi, nitamfanyizia bibi wa kufanana naye. Nitamfanyizia nani? Wanaweza kufanyizia msaidizi na hautumikaki. Maana gisi Adamu anatumikaka, ndamfanyizia mwanatumika sai.
Sasa Adamu analamuka sasa msingi anasema huu ni mfupa mifupa yangu, mnofu wa minofu yangu, watamuita mwanamke. Yeye ndio akamuita mwanamke, Mungu akumuita mwanamke. Mwanamke naona paswa fanya kazi ya mwanaume anafanyaka. Tumika, uko natengeneza maisha yako. Hata uko munyumba bwanako akikufa atafufuka kizima yake atakuwa anakulishia watoto. Tumika, jifunze kazi, acha ikala fasi moja. Ima siku leta na mie nilete, maisha iendelee. Mwenzako analeta jifra na wewe unaleta difra, mnachanga pamoja. Kama mfanye vile wa mama wa bwana wenu watakufa mbele ya wakati na stress. Mimi naangalia bien leo wanamke wanakufa mingi, wanaume ndio wanakufa mingi. Ni wanamke ndio niko na waua na stress. Mtu anagonjwa kwa mlomba chakula. Ingekuwa tumikako ungemlomba chakula. Mchakazo wa Mungu safi. Nasema mbaya. Mama mimi nasema mbaya. Eske nako ona Yesu alisema sema haja za mwanamke zitakaa kwa bwana yake. Ile ni haja, haiko chakula. Haiko wetu juu wala mwezi kuwa nauzia sipe na wewe muuzie veste siku moja na wewe mtoshe Kristo siku moja, msaidiane juu maisha ikuwe marefu. Sijui kama tuko napatana. Yesu hapa tubeba mbinguni juu tuikale. Ufunuo sura 5 mstari wa 8 mpaka 10. Il a fait de nous un royaume des sacrificateurs. Mshana kuhani myatumike na wanawake na wanaume wote watanyakuliwa, watakuwa makuhani. Sie wote kazi, narudia kazi, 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 kazi. Ambia jirani fanya kazi. Mimi nataka déconseiller. Maki nataka tosha mwenye wazungu walitutia.
Vraiment.
Mzungu alionea Africain sana.
Sana.
Il faut ile mentalité tuitoshe.
Amen.
Mzungu anakutia kwa masomo na uko na 3 ans.
Kila
Unafanya maternelle ya miaka 3 au 4. Unaanza première primaire na uko na 6 ans au 7 ans. Unafanya so unaeneza 12 ans unapata certificat. 13 ans unaingia mu première secondaire. Wakati uko unasoma kwa kufundisha nini histoire? Histoire hata batate tu wanaweza ituelezea.
Sana.
Mimi wanaitutia kwa masomo, mtu anashindwa kwa histoire.
Si.
Unashindwa kukuru ya Emery Patrice Lumumba.
Vraiment.
Wakati kwa kufundisha nani sijue Henri Morton Stanley, wao wanafundisha watoto yao kutengeneza telefoni.
Vraiment.
Unasoma maliza, unapata diploma, anakuambia pale haujafanya kitu, ifo ingie ku université. Unakiangalia mtoto anamaliza masomo yuko na 25 ans. Mu 25 iko tu na théorie mingi. Lakini mzungu yeye depuis mtoto anamfundisha pratique. Chinois wa 4 anaweza tengeneza telefoni. Mais mtoto wetu wa 4 yuko anacheza na majouets ze mzungu alitengeneza. Ba Africain tubadilishe mentalité. Sasa Mungu atakubeba Ulaya, tosha ile mkichwa. Mtoto wako anakomana, mpatie stratégie moja yenye atafanya. Mtie mu domaine moja yenye atamaîtriser ile itamfanya wa maana. Licencié huko anapiga français, lakini anatumikia illettré wa Chine. Mwinchi yenu. Chinois anakuja mwinchi yenu, hakusoma. Hajue nani iko tu hiyo, lakini unamtumikia na unakuwa unamuita boss na wewe ndio ulisoma kumzidi. Na ukifanya anakuambia unarudia kunyumba. Maana pia watucheza akili. Watucheza akili sana. Magharibi ya leo toshi ile mentalité mkichwa. Kuwa na akili ya kufanya kazi. Jua kuwa na kimwake yenye unajua. Kenye hata waite wa 10 ukisimama unatoka exception. Anasema huyu ndio wa nguvu. Kuwa na akili. Sijui kama tuko pamoja. Yakobo sana maliza miaka 7 kutumikiana.
Akamwambia, juu wewe ule unapenda tumika zingine miaka 7. Inakuwa miaka ngapi? Miaka 14 iko atumikia wengine, yeye hajitumikii. Kisha iko nafaa vile iko na zaka, na kiachikuta mateso inanikutana, napatia watoto nini? Inakuwa miaka ngapi? 14 kuongeza 6 ni ngapi? 20, 20 ya kupoteza wakati huu. Na Labani akambadilishia mshahara zaidi ya mara 10. Mungu ni chuchu anaoneanaka huruma. Mtu mwiko na unabii kabambi, lakini miaka 20 yenye iko natumikiana. Njoo usiku mwa Mungu akaonea Yakobo huruma, akasema leo iba. Yakobo akaiba. Jina ya Yakobo ikatumika. Panamwambia hivi, manyama zote ziko na mimba zikizala madoa madoa ni vyako, na kama hazizae madoa madoa ni vyangu. Yakobo akafanya ujanja, akakata miti tatu akazichimbia mashimo akatia ndani maji. Anakuwa anaonesha manyama ziko na mimba, sasa zinaona miti tatu mumai zinapata madoa madoa mumimba zinazala. Yakobo akawina kumsiku moja. Labani akasema huyu anawina, tumunyang'anye hadi. Akamnyang'anya hadi. Ndio Yakobo sasa aliona wale yuko distract, alitwala vyote. Akaambia bibi yake, msilage baba yenu, tutoke twende. Haiyo pale. Mwizi ndio anaenda bila kulala. Akaiba na njoo akaenda na vitu na watumishi. Mpaka pale hakuna mwalishamtumikia. Sijui kama tuko pamoja. Hakuna mwalisha muinamia. Ona kwa nini nenda malizia sasa. Sasa iko naenda Labani akamfuata. Kama utumika na ujinga venye ulifata nitakuwa na kureklame tu. Labani akamfuata, me Mungu akamtetea. Njoo sasa anakutanana na ndugu yake, anasikia ndugu yake Esau iko na kuya. Akafanya vile tulihubiri jana, akaipitia Penueli. Mungu akambadilishia jina. Mnisikia sasa? Mungu akambadilishia jina. Na akamwambia hautaitwa tena Yakobo. Jua nini Mungu amuite Yakobo? Jua anajua Yakobo alipewa baraka lakini hakuna kama alishaishi. Njoo hapa anamwambia tangu leo unaitwa Israeli. Kwani umepigana na Mungu na wanadamu nawe umetoka mshindi. Maana ni mwenye Yakobo alitumika maisha yake ya pili ni ile kupambana na Mungu usiku mpaka kucha. Njoo Mungu anambadilishia jina. Sana iko Israeli, anatoka iko na bwate, anatoka iko na bwate. Sasa niona Esau ile magumu tena kamkutana. Mkumbuke walisema wana wa mama yako watafanya nini? Yeye ndio akapiga magoti. Mwanzo 33 moya kushuka. Mkumbuke baba yake aliambia Esau hivi, ndugu yako atakuwa bwana yako. Mnakumbuka? Sinakusomea pale. Lakini ukisoma Mwanzo 33 mstari wa 4 mpaka wa 8, Yakobo ndio anaanza ita Esau bwana wangu. Mnaona vile vinageuka. Yeye ndio aliambiaka batamuita bwana, yeye ndio anaanza ita ndio walipaswa muita bwana bwana. Na yeye ndio anapiga magoti. Sasa kesho yangu ni hii. Kama basi waliambia Yakobo hivi, na hakuna hata kimoja kimemfikia, ni vya nani sasa? Ni vya nani sasa? Basi kama tukisoma Biblia mzuri, Isaka hakukuwa na kufa akili, alikuwa na akili nzuri. Alijua niko naongea na mtoto mmoja, maana siwezi mwambia wana wa mama yako, na mimi najua ni wawili, maana nimesha mwambia ndugu yako Esau atakuinamia. Maana yote waliambia Yakobo alikuwa vyake. Sasa ni ya nani? Mataifa watakuinamia, hakuna mwaliinamia Yakobo. Watakutumikia, hakuna mwalimtumikia. Ndugu zako watakutumikia na kuinamia, hakuna mwaliinamia. Ni ya nani sasa? Njoo roho ya ufunuo inanipeleka mbali.
Yake mnakuwa watoto yake benye atazaa. Ndugu moya akitufanye naye mfano. Ye njo Yakobo, mie njo Isaka. Mi sione, lakini ninajua kama niko na watoto mbili. Nikiongea naye yote niko namwambia kama alimpate michuzi, iko namwambia yeye iko na watoto mkiuno. Na mkiuno ya Yakobo kulikuwa watoto 12 wanaume. Na kulikuwa wanawake wa mingi. Sasa niko naongea naye, namwambia mbingu zikupatie umande, udongo ikupatie ngano kwa wingi na mvinyo. Ili yote Yakobo hakukunyaka hata siku moja. Sasa ni vya nani? Njoo katika ulimwengu wa mafunuo naangalia mu watoto ya Yakobo, njoo wenye Isaka alikuwa anaongea nao mkiuno yake. Iko naongea na nani? Alikuwa anaongea na jamaa moja hivi mwaliota ndoto wa bibi yake wanampigia magoti. Juu huyu ndio iko na watoto ya mama yake. Yakobo yeye hana wana wa mama, lakini Yusufu iko na wandugu yake 11 wenye walimpigia hata magoti. Sio kama mnanielewa. Balimwambia hivi, aseme mataifa watakutumikia. Sasa Yusufu aliinuliwa, Misri yote wakaanza kutumikia Yusufu na Farao. Niko natabiria mtu kwa hautatumikiana, Mungu atatia watu wa kutumikia kwa jina la Yesu. Siku wanainua Yusufu, Farao akamtia kwa gari ya mpya ya pili, akasema wamtembee Misri yote. Sawa, alimtembeza, maandiko nasema aseme Misri yote, mataifa ya Misri wakapiga magoti mbele ya Yusufu. Ndio ninaelewa kama alikutimilika kwa Yakobo, manake litatimilika kwa Yusufu. Niko nakiongea na mtu mmoja, kuna vitu walikutangulia walisikia havikutimilika kwako, leo wewe ndio utavitimiza kwa jina la Yesu. Na Biblia, wewe ndio utavitimiza kwa jina la Yesu. Aseme Mungu akupatie umande na mvinyo kwa wingi. Nani walikunywa pesa ilikuwa premier ministre? Nani walikuwa anakunywa kinywaji kama haiko Yusufu? Aseme ngano, Mungu akubariki ngano kwa wingi. Nani waliumisha Misri na ngano kama haiko Yusufu? Kuna vitu wengine walisikia hawataviishi, wewe utaviona na macho mbili. Na Biblia, wewe utaviona na macho mbili. Leo ndio nasema Mungu wa Biblia atoke Biblia ageuke Mungu wako leo kwa jina la Yesu. Wani yote mfano ingetaniapuye hata Yusufu nani lota yenye hakuishi. Yusufu nani alota jua, mwezi na nyota vinafanya nini? Kuko kwa jua ilipigia Yusufu magoti. Tena tafsiri mbaya ikatokea kwa Yakobo. Yakobo sana mwelezea. Yusufu anamwambia papa, nilota jua, mwezi na nyota vinaniinamia. Yakobo akasema, nani anakuambia hivi? Mie babako jua, mamako mwezi na ndugu zako manyota, tutakuinamia. Yakobo, usikuwe na tafsiri ya haujui. Wewe uko jua kweli? Nani alikufanya jua? Sasa kama wewe ni jua, kama watoto ni mamwe ni nyota, bibi yako ni mwezi. Siku Yusufu aliinuliwa hakuna hata mamake mmoja alikuwa. Yusufu aliota hii ndoto na mamake mzazi Rachel alishakufa. Maana Yakobo alijua mlikuwa sema mama wa Yusufu ni Lea. Mesa Yakobo alifika Misri, Yusufu alishainuliwa, Lea alikuwa alishakufa, alimuzikaka Makpela. Maana Yakobo alitafsiri bongo. Bandugu wakainamia Yusufu, lakini na Yakobo mwenyewe hakupiga magoti mbele ya Yusufu hata siku moja. Yusufu ndiye alipiga magoti mbele yake. Maana ndoto ya Yusufu haikuwa yake. Miaka zikapita. Sasa miaka zikapita, Yusufu akazala watoto mbili. Kazala Manase na Efraimu. Yakobo akawaadopte, lakini wakabakia na damu ya Yusufu. Efraimu akazala watoto, watoto wake mkatokea Nuni. Na Nuni akazala Josue. Sasa Josue iko anapigana vita, akakumbuka tate alilota ndoto yenye hakutimizaka. Tate alilotaka jua na mwezi na mheshimiwa. Na hakuna kwenye jua alipigia Yusufu magoti. Hakuna kwenye mwezi alipigia Yusufu magoti. Ndio Joshua akasimama Joshua 10 akasema, jua naongea na wewe, Nafikiri tu ikamwambia sana, akasema sababu chukuliwa Yusufu, simama na wewe mwezi, na wewe usimame. Jua ikapiga msaku, mwezi naye ikapiga msaku. Kwenye mwezi iko nyota zinapaswa kuwa, manake mchana na usiku likasimama mbele ya Joshua. Niko tunaongea na mtu mmoja, yenye wazazi yako hawakufanyaka, wewe utalifanya kwa jina la Yesu. Sikiza jirani, mwambie ni vile walishindwa, sisi tutavitimiza. Simama tuombe. Kuishi walimtabiria nicho alikuwa vya Yakobo vilikuwa vya Yusufu, na wewe kweli watasikia vitu hawataishi, wewe je utalitimiza kwa jina la Yesu. Na wengine walishindwa,